Kama unavyojua timu yetu imekuwa katika mabadiliko ya coaches. Katika muda mfupi tulipata nafasi ya kutrain siku mbili, ya tatu tukawa kwenye safari ya kucheza mechi na Ruvu Shooting. Approach ya kwanza vijana walicheza vizuri, mechi ile tulitoka sare. Tukapata muda wa kutrain ambao ulitosheleza wiki. Mwalimu akaongeza vitu, vijana wakavipokea. Leo wamefanya kazi nzuri, lakini bahati mbaya game haikuwa upande wetu. Sisi pia tulitengeneza nafasi, utulivu kidogo, na pia kukosa wale key strikers wetu wengine ambao bahati mbaya wagonjwa, wengine wamesimamishwa kwa adhabu, lakini tunaona kitu ambacho mwalimu amekiingiza kwa kushirikiana na sisi wasaidizi wake. Kuna changes ambazo zimeonekana kwenye timu, ziko positive. Tunakwenda kufanyia kazi safu ya finishing, vijana wakiingia kwenye final third waweze kutulia na kutupa matokeo. Kwa hiyo kujiamini kidogo kulikosekana kwa siku ya leo. Wenzetu wamepata nafasi ambazo zimefanya makosa yetu sisi wamezitumia, lakini all in all tunawapongeza pia wachezaji wetu kwa usikivu na utulivu. Tunawa promise mashabiki wetu na viongozi wetu tunakwenda kufanyia kazi sehemu ya finishing. Mechi zinazofuata tunakwenda kwa matokeo.
Asante mwalimu. Swali?
Mwalimu, kipindi cha kwanza ilionekana mpango wenu kumudu mashambulizi ya Simba. Kipindi cha pili Simba waliwazidi wapi na kuharibu mpango wenu wa kuwazuia mpaka wakapata matokeo?
Mpira sometimes kuna makosa yanatokea. Sisi tumefanya makosa, wameyatumia wenzetu, lakini sisi pia tulipata nafasi kwa wachezaji wetu wamekosa utulivu. Kwa hiyo ni makosa tuliyofanya yametuadhibu, lakini otherwise vijana wamejitahidi.
Swali la pili?
Kocha, pole kwa mchezo. Kipindi cha kwanza tuliona ukifanya man marking na space marking, yani ukijitahidi kwamba at least mchezaji mmoja anakabwa na watu wawili au mmoja, afu baadaye space marking. Ila kipindi cha pili mkaamua kufunguka, yani ile kutengeneza na nyinyi mkaamua ni kuwa space open na ili kutengeneza mashambulizi, na at least tuliona kwamba mnafika sana langoni kwa Simba, mcheza nafasi nyingi hatari kuliko Simba. Why did you leave man marking ambayo kidogo ilikusaidia kipindi cha kwanza na ukaachia watu wacheze mpira?
Baada ya kuwa tumefungwa goli tayari tushapoteza, si ndio? Lazima tutafute goli. Hata tukiendelea kukaa tumeshafungwa. So tunatakiwa tushambulie, turudishe goli, ikiwezekana tuweze kushinda.
Swali la tatu? Yes.
Coach, umezungumzia muda mwingi kwenye safu ya ushambuliaji, safu ya ulinzi namna ilivyokuwa inacheza, hujaona kama ilikuwa na matatizo ama umeridhishwa nayo?
Matatizo ya kawaida kabisa, kwa sababu ukiangalia leo tumecheza Martin nyuma na tuna mchezaji mwingine tulikuwa tumemwandaa pia ni wingi kitu tumemtoa mbele tumemrudisha nyuma. Kwa hiyo makosa madogo madogo yale kutokana na hali yetu, Abubakari ameumia katika mechi ya Ruvu Shooting, lakini kwa maelekezo ya Martin kuweza kucheza katika position ile mpaka kumaliza katika hali ile pale, amejitahidi. Kwa hiyo tutaendelea kufanya kazi. Kuna Agustino yuko nje, yuko vizuri, beki defender mzuri kabisa. Tuna Justin defender mzuri kabisa na vichwa vizuri. Tuna promise next time tutakaporudi katika nafasi zao wote wakikaa pale, tutakwenda kufanya makubwa inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
Asante mwalimu.